Shipai Ann. Mimi ni kiongozi wa hapa Oljorai. Nimekuwa nikiwania kiti cha MCA kwa uchaguzi uliopita. Kwa hivyo nikiwa hapa mimi ni kiongozi ya hawa wananchi. Leo tuko hapa si kwa sababu ya furaha, tuko hapa kwa sababu ya huzuni. Miaka hiyo yote over 40 years tumekaa Oljorai, watu wachache wanaenda kukaa kwa boardroom, wanasema wananchi wa Oljorai watolewe. Wanatolewa wapelekwe wapi? Hawa watu wako na mkono kutoka juu. Juu wanasema hii kitu imetoka juu. Sisi tunataka kuuliza kuwa hii juu ni gani? Sisi tuko chini. Tunaambiwa Gachagua, mbunge mwingine alinyoroshwa na mama pale anaitwa Ngunjiri. Mdomo yake ni akikunywa chai ni Oljorai. Akiamuka asubuhi ni Oljorai, akilala kwa kitanda ni Oljorai. Oljorai ni kwake. Sisi tunataka kuambia Ngunjiri akae Bahati, anyoroshane na Irene Njoki huko venye alinyoroshwa, aachane na watu wa Oljorai. Kwa sababu yeye ndio tunasikia ni sponsor wa wale watu wa Nyakenywa huko. Solai tumepigana nao 40 years. Sasa ni hii vita anataka kuanzisha tena 40 years ya Rare Nyakenywa. Na watu wa Oljorai tumefunga mshipi, sisi hatutaki vita, tuko kabila zote. Ukitaka kujua Kenya ni wapi, ni hapa Oljorai. Hakuna kabila, hakuna Oljorai. Kwa hivyo anaenda kusema ati Tumaasai 500 wako Oljorai. Uto Tumaasai 500 wako na haki ya ku-own land. Hawa Wakisii wamenunua mashamba wako na haki ya ku-own land. Waturkana na Wakikuyu wako na haki ya ku-own land. Sasa sijui anatuambia twende wapi. Watu wa Oljorai tusemeni hatutoki Oljorai. Namwambia Ngunjiri akae huko Bahati.
Ikara Bahati.
Mtu mwingine alichaguliwa hata Gachagua. Alichaguliwa wa Mount Kenya ama ni wa nchi yote?
Ni wa nchi yote.
Juzi mkutano ilikuwa huko, tunaambiwa kuna mtu wa Gachagua. Mtu wa Gachagua anafanya nini kwa shamba ya Oljorai? Oljorai angekuwa mtu mzuri Gachagua angekuja kujua shida za wananchi wa Oljorai, kwa sababu hata hao walimpigia kura.
Si ndio?
Kuna wamama walilala mitaro na watoto wakipigia Gachagua kura. Hii ndio malipo wanakuja kuwalipa kuwatoa. Kuna watu wamezika watu wao hapa. Wengine wanasema DC anakopa anasema nilisha sign consent. Yeye ako na haki gani ya kuja kutunyang'anya shamba? Kwanza sisi tuna appeal. Sisi tuna appeal. Huyo DC atolewe hapa. Hawakilishi. Huyo anaakilisha watu wawili wenye wako na tumbo wanataka wagawiwe mashamba. Hawakilishi watu wa Oljorai. Mbunge mwingine wa Rongai, sijui anaitwa Cheboi huko. Chebor huko. DC, huyu DC atolewe wapi? Hiyo tusimu wanapiga usiku anaita watu wawili. Oljorai si ya watu wawili. Akitaka mkutano aita watu wote wa Oljorai. Kwenda kunyorosha gavana wetu. Gavana siku ile wakiwa na Ruto huko alisema watu wa Oljorai hawatolewi hapa. Kwenda kumnyorosha kusema ati Mama Zawadi ndiye amekataza shamba, gavana amekataza shamba, Martha Wangari amekataza shamba, Ali amekataza shamba. Akitaka kuweka jina ya Nashipai tena aweke. Hii shamba si yetu. Wenye shamba ndio hawa. Kihika haishi hapa. Susan Kihika haishi hapa. Gachagua yeye mwenyewe ndiye anataka kuja kuchukua mashamba zetu, wanazunguka usiku kama criminals. Hata watu wanaogopa usalama wao usiku. Hujui hawa magaidi wanatembea usiku wamebeba nini? Umbwa zinabweka usiku na mchana. Na kumbe wanaeskotiwa tu ati ni serikali, ni serikali. Sisi si serikali. Sisi tunasema kwa nia moja kabila zote. Abando mbuyamore. Ejogo. Achamige. Enda soba. Moriega.
Turiega muno.
Si ni kabila zote. Kwa lugha moja kama Wakenya tumesema hatutoki Oljorai. Majen Z wako wanaenda kushika watoto wetu kuwanunulia pombe. Si Gen Z wote wako kwa hiyo group ya hiyo mikora. Kuna vijana wazuri pia, wakifurushwa wataenda wapi? Wengine wanasema ati mkufia shamba mtapewa magari. Sisi hatutoki Oljorai.
Hatutoki.
Na chenye nawaomba watu wa Oljorai, tudumisheni amani, tupendaneni, Tusaidiane, tusipige mtu, lakini tupiganie haki yetu.
Kabisa.
Tupiganie haki yetu. Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa James Lendule Parkitele. Mimi ni mzaliwa wa hapa Oljorai, lakini niko na maswali mafupi kwa sababu yale ambayo tungependa kuuliza hapa na ndio umeona tumekuja kwa wingi. Tuko na shida hii mashamba ambayo tumeishi kwa muda mrefu. Sisi ni wazaliwa wa hapa, kuna shule ambayo tumesomea hapa na mpaka watoto wetu wanaishi hapa. Shida yetu ni moja tu. Tuko na DC ambaye ako Gilgil, anaitwa Mr. Cheboi. We are just asking that man, wewe tafadhali Mr. Cheboi, kazi yako imekushinda juu umekuja kutuletea concert ya kutuhamisha.
Jambo la pili, tuko na shida pia na ofisi ya Mheshimiwa Deputy President. Na ningependa tu kumwambia kwa heshima, wewe Mheshimiwa Deputy President, wewe ni Deputy President wa nchi mzima. Wewe si Deputy President ya watu wachache. Tungekuomba tu Mheshimiwa pia Deputy President, kwa tafadhali, kwa heshima kubwa, wewe sikiza watu wa Oljorai, manake tumeishi kwa muda mrefu. Watatu, ningependa pia kucomment kwa watu ambaye ni Walare Nyakenywa. Nyinyi watu wa Lare Nyakenywa mlishindwa kuingia Solai. Huko Solai ndio mashamba zenyu zilikuwa na title yenu ilikuwa inasema Solai. Sisi tunapenda kuambia hapa kama wakaaji wa Oljorai, sisi tuko na amani, ni nyinyi mnatuletea shida, manake mnataka kutukuja kutuletea shida ya kupigana na nyinyi. Jana mmesema kuna vijana wachache ambayo wenyu walikuwa wanaongea hapo kwa media hiyo yenyu na tukawaona, na tungependa kuambia hawa wenzetu, tafadhali my brothers, hata kama nyinyi ni wakali kiasi gani, vile mmesema mnataka kuleta watu 5,000, sisi tuko zaidi ya hiyo 5,000. Lakini tungependa kuambia amani ya nchi inaletwa na sisi wenyewe. Lakini mkitaka kuharibu amani ni nyinyi. Hata tungeomba ma DCI wawashike, manake jana mlianzisha fujo. Tungependa pia kuambia mwingine ambaye tungesema na tunawaambia hapa kwa hii media, Mheshimiwa Ngunjiri. Wewe Mheshimiwa Ngunjiri, wewe hata ni mtu huna maana, kwa sababu wakati ulikuwa KANU sisi tulikusaidia ukakaa kiti ya KANU. Na umezoea kutupiganisha kama watu wa KANU. Wakati tulikuwa KANU, wakati hiyo tulienda huko Nakuru, tukakuweka huko kwa hiyo kiti ya KANU, ukatoka ukatulilia, sisi ndio tulikusaidia. Wewe Ngunjiri umeshindwa hata na mama. Wewe pambana na huyo mama ambaye unapigana na yeye, manake hata huyo mama amekushinda na una faida kwa mtu wowote, ama hata kwa hii Kenya kwa wewe kuongea. Na pia kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mkutano yako ambaye ilikuwa Kongasis, mimi nilikuwa mmoja wa kuongea kwa hiyo mkutano. Mheshimiwa Rais, tungependa tu kukuambia hii media mahali utaonea rais, tafadhali confuse hii shida ambayo iko hapa, inaletwa na ofisi yako ambaye ni mdogo wako. Yeye ndo anataka kututoa na hatujui mahali ambaye atatupeleka. Wewe Mheshimiwa Rais ulituambia vizuri mkae Oljorai, na uliambia Mheshimiwa Zazuri ambaye alikuwa ni Land Commission Board, ambaye uliwaeleza sisi kama wakaaji wa Oljorai tuishi Oljorai. Lakini sasa tunashangaa na tunastuka. Mheshimiwa Rais, wewe umekuja Kongasis ukiwa Deputy President na uliuliza siku ngapi hiyo Oljorai itakatwa. Mheshimiwa Zazuri alikuambia you will just finish about 3 months na hiyo Oljorai ishe na tupewe title zetu. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa ningependa tu kukuambia mahali ambayo utaona media yote ya Oljorai, Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa heshima, tafadhali wewe ingia kati na utupee ile mashamba ambayo uliahidi sisi utatupea. Hawa watu wa Lare Nyakenywa pia ni Wakenya, patia hawa pesa bila ulisema wapewe pesa. Na hata Mheshimiwa Susan Kihika alikuambia hapa kwetu Monanda, alikueleza kwamba shida ambaye iko ni hawa watu wa Nyakenywa tu walipwe na waende na watulie huko Nyakenywa, naye pia wasikuje kudumisha amani kuharibu, lakini amani tuko naye na tutaendelea kujenga hiyo amani Na tutakaa nayo na hata tuko naye mpaka saa hizi.
Kabisa.
Shida tu yetu ni hao watu wa kutuhamisha. Wakikuja amani itakosa. Lakini kama hawatakuja we don't need them, hata tuna haja na hao, wakae tu huko Nyakenywa huko kwao na waendelee tu kuishi huko kama wale wa Kenya wengine. Kwa hivyo hiyo ndio tungependa kusema kwa siku ya leo, na tunasema pia ya mwisho tungependa pia kusema sisi kama wakaaji wa Oljorai, chenye ambaye tunangoja tu kubwa ni title yetu ambaye tutapewa sasa, kila mtu aweze kukaa kwake kwa amani. Na tunajua rais ulituahidi, na wewe ni mtu wa kusema na kutenda. Ya mwisho wa kusema na kutenda. Bas, sasa kuna mwingine muungwana wetu wako hapa karibu. Juzi alienda, tu ni mtu wetu. Anaitwa Mr. Kupele. Wewe Kupele, tafadhali wewe kon tu watu wa Lare Nyakenywa huko Nyakenywa. Na mkule nyama huko, mkule nyama maisha poa. Muendelee tu kukula huko. Wewe danganyia tu hao huko na muelekee huko. Na nyinyi watu wa Nyakenywa peni yeye pesa. Hata juzi niliwaambia kwa ofisi ya County Commissioner. Na tungependa pia kusema huyo bwana County Commissioner ambaye ako Nakuru, tunamshukuru sana, ni mtu ambaye hako na hekima. Na Mheshimiwa Rais, ukifanya kazi na watu kama hao, hii nchi ya Kenya haitawahi pata shida. Manake huyo County Commissioner juzi tulikuwa mkutano kwake, na hata hii ambaye mahali tuko kwa sasa tulikuwa tunangoja mkutano yake. Lakini tunaambiwa kuna mtu alivunja hiyo mkutano ya County Commissioner. Lakini Mheshimiwa Rais, ningependa tu mimi kukuaddress kwako. Manake kuna shida. Hii chama yetu ya UDA kuna wachache ambao wanataka kuiharibu. Na hata unajua juzi tumealika watu wa ODM, sasa tuko pamoja wote tunaendelea. Na tungependa tu kuambia Mheshimiwa Rais, tafadhali sana, angalia County Commissioner wa Nakuru, hata fanye yeye sasa akuwe PC. Manake huyo mtu wako sawa.
Na tunajua sisi hata akifanywa awe RC ndio hao ndio saa kwa sasa hivi wanaitwa RC, but tunajua ukimfanya hata awe PC, that man have an hekima na ako na njia moja mzuri ambaye anaweza kusaidia. Asanteni na Mungu awabariki.
Marĩtwa makwa njĩtagwo Jacqueline Wambui Kimani na ndĩ mũtumia mũikari wa Njorai. Na ũndũ ũrĩa niĩ ingiuga, Mr President Ruto, twaumĩrire tũgĩgũthura tũrĩ aingĩ mũno hamwe na Gachagua, tũgũcagũra na wendo mũingĩ mũno na twakũhoya na tha nyingĩ biũ. Ta ndĩ mũtumia Mũgĩkũyũ, ndũgecirie niĩ nyume aciari akwa maumĩte Mount Kenya, ngĩũka ngĩciarĩrwo gũkũ. Baba witũ kwanja arĩ mekanĩki wa mũgũnda wa ADC, na rĩu niĩ ndĩrenda ndutwo kũrĩa ndĩna ciana ihikanĩtie gũkũ na igacikatĩ na igacihikĩrwo gũkũ. Ndĩrahoya na tha nyingĩ, tafadhali, gũkũ ithuĩ ti atĩ ithuĩ nĩ tũmathai tũtano twĩ gũkũ, gũkũ tũiyũire gũkũ Agĩkũyũ. Na ndĩrenda gũkũria atĩrĩ, Mr Gachagua, ndĩnyihĩtie ta vice president wakwa, nĩkĩ kĩngĩtũma ũtuĩke ũkũrehe Agĩkũyũ kuma kũu na niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ ũka ũnjeherie? Ũrenda gũtũhũrithania Agĩkũyũ gwa Agĩkũyũ nĩkĩ? Ningĩ nĩ ibandĩ gĩakwa gĩthathoma Jacqueline Wambui gĩa Republic of Kenya, koguo niĩ ndũngĩrehe Mũgĩkũyũ kũrĩa ũhũrithanie nake. Ũma na kĩhoto nĩ atĩ gũkũ ndiroima na tũtikuma. Na ndoiga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrahonokire ciarera nĩ maĩ, ndĩ mwathiriwa. Rĩu nĩ ndĩrahonokirio nĩ Ngai maĩ-inĩ. Rĩu mũrenda gũka ningĩ kũnina gũkũ. Ndoiga mũke mũnjũrage harĩa Ngai aratigirie na ciana ciakwa, na ndikuma gũkũ, na ndĩrauga ũguo ta Samson, ndĩ shujaa wa Ngai. Na gũkũ tũtigũthama na tũtigũthama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu.
Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Isaka Ndũng'ũ na ndĩ wa gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Njorai, na nĩ njikarĩte mĩaka mĩingĩ na gũkũ njiarĩirwo gũkũ nginya aciari akwa mathikirwo gũkũ. Rĩu ndĩrenda mũkiuge atĩrĩrĩ, ngorora nakũ? Ĩĩ, mũrenda tũrore nakũ na tũciarĩirwo gũkũ? Ningĩ tũrĩ wana Kenya na tũihũrĩte gũkũ Njorai tũrĩ ithuothe. Gũtirĩ rũrĩrĩ gũtarĩ gũkũ, tũrĩ ithuothe gũkũ. Mũtikae kũhenio ũguo, mũtikae gũtũhũrithania. Ĩĩ, Gachagua ndũkae gũtũhũrithania. Ĩĩ, nyũmba itũ ndũkae gũtũhũrithania. Ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe ta Kenya. Ĩĩ, mũtikae gũtũhũrithania. Ithuĩ gũkũ Njũra ithuĩ tũtiendaga mbara, tũrĩ andũ a thayũ na tũtirĩ twarũa na twĩ ndũrĩrĩ ciothe. Ũguo nĩ ndĩrathaitha nginya mũthamaki witũ, kũringana na ũrĩa waririe kũrĩa itũra rĩa Mũnanda, waugire atĩ mĩgũnda ya gũkũ nĩ ũgũtũhe ta indo taitũ. Nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre tu kũhingia kĩrĩko, ũtũhingĩrie kĩrĩko gitũ kĩrĩa warĩkanire na ithuĩ kũrĩa Mũnanda rĩrĩa warĩ mũcemanio, waugire nĩ ũgũtũhe taitũ, nĩcio twetereire. Ĩni.
Nĩguo.